Kwa majina naitwa Daudi Seti Nyagawa, kama mlivyotambulishwa na mwenyekiti wa mashindano haya ya Vunja Bei Cup. Kama mlivyokuwa mmetambulishwa mara ya kwanza ni kwamba mashindano haya yamedhaminiwa na Vunja Bei, na Vunja Bei amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa vijana katika kata hii ya Segera pamoja na ukanda huu wa Kabuku pamoja na Mkata. Tunamshukuru sana kwa sababu ataamsha vipaji na pia atawasaidia vijana wengi.
Ndugu yangu Ezekiel Richard Mbogoni, lakini pia namshukuru ndugu yangu Manuele Madau kwa namna ambavyo yeye ndio mratibu wa mashindano haya. Lakini pia namshukuru ndugu yangu Daudi Nyagawa, lakini pia tunaye ndugu yetu Azali wa hapa wa Kabuku, lakini pia tunamshukuru ndugu yetu Salehe almaarufu Salehe Mashine. Wanafanya kazi kubwa kuanzia mawazo, maandalizi na hata utekelezaji sasa wa ligi yenyewe. Ligi inakwenda vizuri katika mechi za hivi karibuni zinaonekana zinaenda vizuri na ushindani kwa kweli ni mkubwa sana.
Lakini pia tunawaasa wananchi waliozunguka eneo hili la tuseme mkoa wote wa Tanga, kwa maana dhumuni lake kubwa ni kutangaza biashara zake. Na Bwana Vunja Bei ana duka pale Tanga mjini, maeneo ya Mkwakwani opposite na sheli ya Latco. Kwa hiyo tumuunge mkono kwa kwenda pale kununua bidhaa zake ili aweze kutusaidia katika michezo na shughuli nyingine za kijamii. Asanteni.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wananchi wote na kuendelea kumpongeza sana ndugu yetu Fred Vunjabei kwa kweli kwa kukubali, kwa sababu ana majukumu makubwa, kuna mambo mengi na watu wengi wanamhitaji, lakini amekubali kuja kudhamini mashindano haya. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema, aendelee kuwa na siha njema, na hata wakati mwingine pia asichoke kuendelea kutudhamini katika mashindano haya na mengine pia. Tuna matarajio na tuna imani kubwa na yeye. Nawashukuruni sana, karibuni sana wananchi wote wa Segera kwa ajili ya kushiriki mashindano haya.
Kwa majina naitwa Ezekiel R. Mbogoni, ni makamu mwenyekiti kwenye kamati ya Vunja Bei, ni mwenyekiti wa mashindano ya Vunja Bei. Kwa binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikia siku ya leo, lakini kwa kufanikisha shughuli hii ya ufunguzi wa mashindano haya ya Vunja Bei Cup. Lakini zaidi sana kwa niaba ya vijana wote wa wilaya ya Handeni na viunga vyake, nipende kumshukuru ndugu yetu Fred Vunja Bei ambaye kwa namna moja ama nyingine amehakikisha kwamba vijana tunakutana na tunasogezana katika habari ya maendeleo kupitia michezo. Kwa shukrani za kipekee kabisa kabisa, tumuombe tena na tena kwamba kama vijana tumekubali haja yake, nia yake, lakini zaidi tena tumependa vile ambavyo amekubali maombi yetu kuhakikisha na sisi tunasonga mbele kama vijana katika shughuli ya michezo.
Nawashukuru sana ndugu zetu wa Mwagito TV Online, tunawashukuru sana kwa kweli, imekuwa ni chombo cha habari ambacho kinakuja kila maeneo, kinatafuta habari, lakini pia kimekuwa chachu sana kwenye mashindano haya. Ndicho chombo cha habari pekee ambacho tumeanza nacho kuanzia maandalizi, ufunguzi wa ligi na mpaka sasa ligi inaendelea, ni Mwagito TV. Asanteni sana na washukuruni sana Mwagito TV.
Michezo inaendelea vituo vyote vitatu, na mpaka muda huu tunapozungumza hali ya usalama iko sawa, lakini tena zaidi ni kwamba shughuli ya michezo inaendelea kwa ugumu, kwa maana ya kutafuta zile pointi tatu kwenye kila timu, lakini mpaka sasa hivi hakuna changamoto yoyote ambayo tunakutana nayo ambayo pengine ingeturudisha nyuma. Zaidi ni kwamba tunasonga mbele na tumesimama kama vijana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.